Rais wetu, kanisa na bwana harusi Fikirini Jacobs, rafiki na majirani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Fikirini, umezungumza mengi hapa na ukamalizia kusema kwamba mimi na Owen tusichome picha. Mimi nataka kukumbushe kitu kimoja, Fikirini. Katika Biblia mitume wangekusikiliza wewe, hawangeandika kwamba Yesu alizaliwa katika hori la ng'ombe. Wangeona kwamba ni aibu. Lakini waliandika vile kuashiria kwamba out of humble beginnings comes greatness. Na kuchoma picha kwangu ni kuonyesha kwamba you have come from a very humble beginning. But out of that humble beginning, Fikirini, hata hujafikia thuluthi ya pale Mwenyezi Mungu anakupeleka. Mimi rais, huyu kijana nimetangamana naye sana wakati nilipokuwa na hudumu hapa Kilifi kama gavana, hususan during my re-election in 2017. Tumezungumzia mambo ya Pwani University, lakini kuna historia huko nyuma. Ukiangalia hii safari yake ameandika pale, kuna Masai Mara University. Huko nako kuna mambo ilitendeka ndo hakumaliza huko. Lakini zile sababu za kwa nini alikuwa na matatizo Masai Mara University na pia alikuwa na matatizo Pwani ni kwa sababu ya kupenda wenzake, ni kwa sababu ya kupenda mambo ifanyike kisheria. Saa zote alikuwa anakosea administration, na si makosa, but as you know, administration haitaki kukosolewa na tena ikosolewe na mwanafunzi. And that's why he ran into trouble pale Masai Mara University na pia hapa Pwani University. Kitu kimoja ambacho nilimkalisha Fikirini wakati huo, nilimpatia Fikirini maisha yangu so that he can see himself in me. Kile kijiji Fikirini anatoka hakina tofauti na ile kijiji mimi natoka. Yale maisha ya uchochole ambayo Fikirini alizaliwa na kukuzwa haina tofauti ya uchochole ya maisha yangu nilipozaliwa na kukuzwa. Na nikakwambia Fikirini, if you focus out of these humble beginnings, greatness will follow you. Mimi nataka nimpongeze kakangu na mdogo wangu Fikirini for that ruthless focus. Kwa sababu ya hiyo, saa hii you can dine and eat with the mighty. Na ukiendelea hivi ndugu zangu, Fikirini, if you continue in this path, kama vile wengine walivyozungumza Owen na Mheshimiwa Mung'aro, you will not only be a hope of this Kilifi County, but a hope of this nation. If you stay focused and humble. Mimi nilichaguliwa kama waziri katika baraza la mawaziri na Mwai Kibaki. And I was the youngest minister in Kibaki's government. But because of ruthless focus, nilipanda ngazi, sikujisahau na nimefika pale nimefika. Mheshimiwa William Ruto, japo na udogo wako, alikuchagua kama permanent secretary. Stay grounded, stay humble with ruthless focus. Na yale ama yale sisi ambao tumetangulia tumeyatekeleza, Fikirini, you can achieve more than what we have achieved. Kwa hivyo leo ni kukuombea Mwenyezi Mungu kwamba safari hii ambao umeanza, Mwenyezi Mungu aendelee kuipatia baraka na miaka ya usoni ijayo, we want to see bigger and better things coming from hapa kijiji cha Mnagoni. To the president, we cannot thank you more. Wengi wanajiuliza sasa kitu cha kuwa PS ni kitu cha kuweka hafla kubwa kama hii. Manake kwa wengine this is nothing. Lakini rais, to us this is the world to us. Kama Fikirini alivyosema, tangu iumbwe hii dunia, he is the second from our community. To others this is a small thing, but to us this is the world. Out of these humble beginnings, great things will come. Nikimalizia, tulikuja hii Ganze na Kilifi na Pwani, tukamwambia kura Mheshimiwa Rais, lakini kura zetu nyingi tuzipeleka kwengine. Huyu Mheshimiwa Ruto angekuwa ni marais wale wengine waliotangulia, Kenyatta, Moi, Kibaki na Uhuru, baada ya kuapishwa kama rais, hii pwani haingepata chochote. Lakini baada ya kunyimwa kura na